Kabisa mipango na bajeti yote ya Halmashauri ya Manispaa Kahama imeelekezwa kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 – 2025, na sisi katika halmashauri yetu tuna maeneo ya vipaumbele. Eneo la kwanza kabisa ni kutengeneza mazingira ya uwekezaji, na kwenye hilo tunatoa vivutio, maana kutoa ardhi bure kwa wawekezaji. Kuna maeneo tumetenga na tunaendelea kuyagawa kwa wawekezaji, lakini vile kuhakikisha kila huduma ambayo mwekezaji anahitaji anapata kwa muda mfupi kadri inavyowezekana. Na kama tu akija mwekezaji akitaka ardhi ndani ya wiki moja tunakuwa kabisa ameshapata hati ya umiliki kama atalipa malipo yote stahiki. Akileta kibali cha ujenzi ni siku moja. Eneo la pili ni kwenye huduma za afya ambayo tulikuwa tunaendelea na ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje ambayo jengo la ghorofa moja limekamilika, sasa linafanya kazi. Sasa tunaendelea kwenye hiyo awamu, tunaendelea na jengo la uchunguzi kwa maana ya maabara na radiology kwa maana ya x-ray, CT scan, ultrasound na vitu vingine. Hiyo kazi inafanya wenzetu wa Suma JKT, na hivi ninavyoongea wanamaliza kumwaga jamvi kwenye ile ghorofa la kwanza. Lakini vile tushaingia mkataba na wenzetu wa Suma JKT kujenga wadi ya kina mama na watoto, ni wadi ya ghorofa mbili, tayari imeshaanza kazi za awali, tayari wapo site na wapo sasa hivi wanaendelea kwa site clearance ili waendelee ujenzi. Lakini bado tunaendelea kuimarisha huduma kwenye maeneo ya chini kwa maana vijiji na kata. Tulikuwa na maboma matatu tumekamilika: kijiji cha Ntungulu kata ya Kilago, kijiji cha Bujika kata ya Nyandekwa na kijiji cha Nuja kata ya Ngogwa, ambao serikali kuu imetupa kila jengo milioni 50 ili kuweza kukamilisha, na sasa inaendelea kukamilishwa. Lakini tunaendelea kwa mapato ya ndani, tumejenga kituo cha afya Kagongwa, sasa hivi tumeanza na jengo la wagonjwa nje kwa maana OPD, matenda na theater na sehemu ya kufulia, na yote yapo kwenye hatua za mwisho kwenye finishings. Lakini tumejenga kituo cha afya kata ya Kinaga kwa fedha ya tozo, kwa kwanza tulipewa milioni 50, bado jenga jengo la OPD maabara, sasa hivi tumepata milioni 50, tumemalizia matente, laundry na ujenzi upo kwenye hatua nzuri kuendelea ujenzi. Lakini bado tunaendelea na ukamilishaji wa zahanati Bukoba ambayo ni wananchi na milioni 50 serikali kuu kata ya Isege. Tunaiponya kata ya Gongwa na kuna zahanati tunakamilisha nguvu wananchi, halmashauri na serikali kuu, na Nyashimbi ambayo nataka iwe kituo cha afya. Lakini pamoja na yote tumeendelea kuboresha hizo sehemu za kutolea huduma kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali. Kwa sababu ukienda pale kwenye OPD yetu tumenunua vifaa tiba vya kisasa bora vinafanya kazi. Lakini ukienda kwenye eneo la
Kwa jina naitwa Dominick Kagoma, natoka kata Marunga, Kahama. Kwa kweli tumefurahi sana kupata jengo jipya kama hili katika wilaya yetu ya Kahama. Na nashukuru serikali kwa kutuletea, kututengenezea jengo kama hili. Serikali naishukuru sana. Pamoja na mkurugenzi naye, mkurugenzi wa manispaa yetu hii, naye namshukuru vile vile kwa kusimamia vizuri jengo letu hili na limekwisha vizuri.
Kwa jina naitwa Michael Masanja, ni mjumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi CCM. Sisi wananchi wa Kahama na sisi watu wa Chama cha Mapinduzi CCM tunashukuru utekelezaji wa ilani unaofanywa na chama chetu cha Mapinduzi kikiongozwa na jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyoona hapa OPD yetu ya wilaya ya Kahama na manispaa yetu ni jengo ambalo limejengwa na limeweza kutusaidia katika foleni ya wagonjwa, kwa sababu Kahama tulikuwa na wagonjwa wengi sana. Kwa ujenzi hii wa OPD hii, kwa kweli tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Mohamed Omari, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mshikamano Dodoma, ambaye pia ni kiongozi wa kikundi hicho. Sisi tukiwa kama vijana ambao ni wanufaika, kwanza tumshukuru sana Mkurugenzi wa Manispaa ya Kahama Bwana Anderson Msumba kwa kutupatia maeneo haya ya Dodoma bure bila malipo ya aina yoyote ile pale, lakini pia na kututambua kwamba sisi ni wadau na kutuwezesha kutupatia na mitaji, kwamba tumepatiwa maeneo ya bure, lakini pia tukapatiwa na mitaji ya kuendesha shughuli zetu. Kwa maana kwamba ni jambo jema sana kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Manispaa ya Kahama kwa ubunifu wake na kuikusanya jamii ambayo ilikuwa haitambuliki na kuiweka pamoja, na mwisho wa siku inatambulika kwamba unapohitaji bidhaa yoyote ile utaipata eneo husika ambalo ni Dodoma. Kwa maana kwamba jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye tunaye anayetuongoza kwa kipindi hichi amefanya makubwa ambayo yanaonekana kwa wazi, sio yale ya kuungaunga. Mambo yaliyofanyika ni mengi na wanufaika ni sisi kama vijana.
Kwa majina naitwa Asia Hamisi, niko hapa kiwanda cha mbao Dodoma, maarufu kama Dodoma. Tuko kama wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo hili. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mkurugenzi aliyotuwezesha kutuleta huku. Mwanzo tulikuwa tuko mjini, eneo lilikuwepo ni finyo sana, ilikuwa kila baada ya muda ni moto unatokea, vitu vinaungua. Kwa hiyo mkurugenzi akaliona hilo akabidi atuhamishie huku, japo mwanzo tulikuwa tuna changamoto kubwa, palikuwa ni poli, mitaji iliisha, yani mafisi nini, lakini kadri tunavyozidi kwenda pamesha kuwa vizuri, pamependeza, umeme umesha kuwepo, kiwastani na wateja wameshazoea. Kwa kweli tunamshukuru kwa hilo. Vile vile ametuwezesha na mikopo kina mama, tunaendelea vizuri, biashara zinaendelea vizuri, japo tumepewa maeneo ya bure ya kufanyia biashara, kama kiwanja unapewa eneo kubwa, unalipia hatimiliki, linakuwa ni lako kabisa. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa hilo.
Anaitwa Neema Peter, ni mfanyabiashara wa mbao. Kwenye kikundi mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Kariakoo A. Alafu na kule tulipokuwa kwanza tulikuwa eneo sio, ilikuwa sio eneo rasmi kwa ajili ya biashara. Ulikuwa kuna mbanano mwingi, alafu biashara yetu tulikuwa hatufanyi kwa uhuru zaidi tofauti na huku tulipo. Kwanza na maeneo yenyewe tuliwezeshwa na mkurugenzi tulipewa bure. Tofauti na kule tulikuwa tunapanga kisehemu kidogo, unalipia, unafanya nini, lakini sasa hizi kidogo nafuu huko. Sasa tunaipongeza manispaa yetu ya wilaya ya Kahama, huku imetuwezesha maeneo. Yaani utofauti huko ni mkubwa sana. Kwanza tulivyohamia huku tuliona kama vile yani wanatukera. Kwanza umeme ulikuwa ni shida. Yaani mahitaji yale ya ambayo inatakiwa tupate ilikuwa yani hayapatikani kwa urahisi. Tumeteseka, ila mkurugenzi alitusaidia akawa ametuletea umeme. Ila kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Wile Macha, operator mashine. Huku ni bora, maana tumepewa viwanja vya bure, maeneo ni makubwa ya kutosheleza. Tatizo ndio kama ilivyokuambia, magogo yale ya pori hayapatikani kwa sasa hivi. Hapa nataka barabara, mitaro ya muhimu, maana barabara zingine hazipitiki huku, imekuwa mito. Hali kidogo inaridhisha pamoja kwamba sio sana. Tunashukuru serikali kwa kutupa viwanja vya bure. Kwa kwamba una changamoto ya kazi. Kwa mfano kama magogo ya pori sasa hivi yashakatazwa. Tunaomba maoni ni kwamba tunaomba serikali tupe vibali vya kwenda kuvuna mapori kwa gharama nafuu.
Kwa jina naitwa Emmanuel. Mimi ni mfanyakazi hapa Dodoma. Ndio. Upande wa mashine. Shukuru sana kwa kupatiwa viwanja bure na halmashauri ya wilaya ya Kahama ambayo sasa hivi ni manispaa. Changamoto tunazozipata hapa kwa sasa hivi, mvua zinaponyesha, kwa kweli barabara sio nzuri. Ndio changamoto yetu kubwa kwa kuingiza mizigo yetu hapa ili tupate kuchakata na sisi. Tunaomba barabara zetu zishughulikiwe, mitaro iwekwe ili kwamba maji yasiwe yanakuja kuja, maana kuna kipindi tunaunguza mota kwa sababu ya maji kuingia kwenye mashine zetu.